Tuna jambo la taraji lijurano makini, mkunana mkunaji muona tamu nini.
Na jambo na taraji. Utakuja pelekwa polisi shogangu na mwana hela, maana si kwa sauti hizi.
Akitupeleka polisi pita tu 55 nyuma ya kamera atakuja kutuchukulia zamana.
Nyuma kamera ni Peter 255, unaweza kumuita Peter Telespori, na mimi naitwa Blandina Lukindo na huyu anaitwa Malkia wa Huba. Mwenye huba zake mjini.
Hey.
Sisi ndio wenye utamu wetu wa pwani, tupo hapa Thinkers TV peke yake.
Ndio.
Na kikubwa tu ni kwamba tuko maeneo ya Nyumbani Hotel hapa. Hapa ndo Nyumbani Hotel, shoga yangu. Kwa wale wasiofahamu na wale ambao wako nje ya mji na wale ambao wako nje ya Tanzania, Nyumbani Hotel ipo maeneo ya Posta kwa Tanga. Na asante kwa Mariana, yuko maeneo ya barabara 11 pale kwa njia hii ya mamlaka ya maji. Wengi tunafahamu njia ya mamlaka ya maji.
Watu wamezoea kuita idara ya maji.
Lakini kwa sasa hivi ni mamlaka ya maji.
Mamlaka.
Ukipita hiyo mpaka barabara 11 kwenye chigorofa 11 tu pale kwenye chigorofa ndo hapo hapo kwa Mariana. Shogangu mimi na leo najua wewe una vitu vingi vya kusema leo.
Mimi nakosa vitu vya kusema Blandina.
Hebu niambie ama tujuze na uwajuze wale ambao wanatutazama.
Mimi nataka kuwaambia tu wale wakaka, wavulana, wa baba wanaowachukua watoto wa watu kuwaeka kinyumba, alafu kumbe mtu mpango wa kumuoa mwenzie wala hana.
Sogea tukae, sogea tukae. Alafu wengi wengi wanakuwa wanajua kabisa kwamba mimi huyu nakaa naye tu si mke wangu.
Yaani mtu, yani ni wajua, umenielewa Blandina?
Maasidi kweli.
Ataka kamchukua kwa ajili ya kumtumia, si tuaita kumtumia. Anamtumia kwa muda wake ambao anautaka mpaka
Amchoshe tu mtoto wa watu.
atakapopata kile kipenda roho chake. Wewe wachukuliwa tu ndugu yangu kwa ajili ya kufua nguo na kuosha vyombo. Mwanamume muoaji kweli kweli, wala hakwambii njoo tukae.
Wapinda mgongo mama kupika chapati mama.
Maana siku hizi hakuna mambo ya kupimana tabia. Siku hizi watu wakutana leo, mwezi ujao mtu kaoa. Habari za kupimana tabia zimepitwa na wakati.
Si tukae mwaka, si tuangaliane, si vitu gani?
Hakuna, ni kupotezeana muda na kupotezeana malengo na kuchakazana. Maanake mtu akishakaa na wewe kinyumba miaka miwili kuna nini? Akuacha ndio tafuta dogo dogo.
Ufue boxer wewe, ufue soksi wewe, soksi kama zimetoboka mama utafute uzi na sindano uzipige hemming. Uzipige hemming.
Unge vifungo mama vya mashati ya kazini mama, na mkono umegeuka kuwa fundi.
Acha, acha. Ghafla bilivupu, ili mradi tu utengeneze mahaba nipate ndoa.
Mwenyewe tangu leo kwenye stomach jamaa hujawahi hata kushika sindano, lakini enda kwa sogea tukae enda shikishwa sindano ushone kifungo cha shati. Je?
Umwekee vizuri maisha yake yaende.
Je?
Wewe uchakae mama, wachakaa mtoto wa mtu wachakaa. Uso umefanya kutoka chunusi.
Wapambana na jiko, niwe na kupika tu na kufua na kupiga pasi nguo za kazini. Kumbe mwenzio wala mpango wa kukuoa hana.
Ana
Saa nyingine unaweza kupata shemeji yako tu mwenyewe kakuchunuku, kakupenda, una tabia nzuri, shemeji mtu mzuri. Ah, vipi shemeji yangu, vipi endeleaje? Mimi nampenda sana yule shemeji yangu. Hivi wamuoa lini?
katulia.
Ah, walivyokuwa hawana adabu. Hawana adabu. Hamna adabu. Ah, mimi nitamuoa yule. Yupo tu. Mimi na mwanamke wangu nishampanga kumuoa. Yule ni yuko nakaa naye tu.
Na alafu na kuongezea hapo na ile tabia ya kuambia wale marafiki zao, mimi nitamuoa mke mshamba kiasi kile.
Kwa kazi gani?
Mshamba tu yule, mshamba.
Mwanamke avaa madera tu. Kumbe ulikuwa unataka mwanamke wa kipenzi, kwa nini usingemchukua ukamweka kaja kakufulia?
Kwani usiende kumchukua?
Kwa hiyo mimi wa madera kazi yangu niwe ni kuna nazi na kufua. Alafu chukua mwanamke wa kipenzi umuoe umweke ndani, si maneno ya uongo haya.
Na wale wasogea tukae wakina sisi sasa, tukishasogezwa pale tukae wenye mahaba yetu tunayoyajua.
Mama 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 mama.
Asubuhi akiamka tu huyo mrumengu akiamka tu aanza, mme wangu nikupikie nini leo ukirudi kazini ukute chakula labda ujisikie kile unachopenda kukila.
Maana umejiozesha namna hii.
Pika tu unachojisikia.
Kwa nyinyi mliochukuliwa sogea tukae, mjitathmini.
Mjitathmini.
Siku hizi hakuna cha sogea tukae, mtu akutaka mwambie nioe, hakuna kupotezeana muda. Ndio, hakuna kupotezeana muda.
Eti me I love you, sijui vitu gani.
Ndio, alafu zile habari za kuwa ndio, kwa sababu habari nyingine zinazofuata ndio zile kakuzalisha watoto wawili alafu wakuacha.
Tuoane bwana. Kakuacha.
Nani atakayechukua tambara la deki?
Nashanga.
Ushazalishwa na mwanamume wako watoto wawili alafu mtu aje kuoa na kichaa. Nani atawakuoa tambara la deki?
Kama hutaki kuoana usiniambie tu habari nyingi za kunipenda kwa sana, sijui nikikaa, sijui vitu gani, sijui vitu gani, kudanganyana yale mambo ya Zamani hatutaki, hatutaki.
Maana siku hizi wana Blandina, siku hizi wana hizo habari zao za kunyonya maziwa ili usiwe na kansa mama. Mama, ziwa limeteremka hili hapa. Nani atakuoa? Umechukuliwa na sogea tukae. Ziwa hili hapa limeteremka, alafu uende ukaolewe na mtu ambaye hana mtoto hata mmoja. Msijidanganye. Msijidanganye. Mtu akikwambia sogea tukae, mwambie peleka posta. Watu wameathirika kisaikolojia sana kwa hizo habari za sogea tukae. Mtu akuzalisha watoto watatu alafu akuoi, akuache aenda mtu mwingine.
Ndio maana yake tena ndamoa nje labda ya mkoa, labda anamtoa
Hivyo vitu alafu huyo mke anakwenda muoa hana maana yoyote. Ana maana yote, si mali si kitu. Enda muamue mke wangu
unajua kuchemsha chemsha tu jibamia limechemshwa. Bamia pia lina vimajengo vyake.
vyake babu. Hey, inahusu. Chemsha chemsha tu dagaa nyama, dagaa nyama pia lina mapishi yake bibi.
Tena
Lapikwa lile kama lapikwa kama biriani lile.
na kuna watu wakalipika lile dagaa ya nyama likasimama namna hii.
Hey.
Kuna watu likapikwa lile dagaa ya nyama la lala.
Amwa ndo mke, alafu ndo mke wangu nimekwenda muoa. Mapishi mama hayajui.
Hana.
Sogea tukae kae kwa pembeni alikuwa na mapishi yake. Maana mara nyingi sogea tukae ndo wana mapenzi.
Na mama na baba yao.
Hao wanaokutana mwezi mmoja tu wakaoana, hawana lolote. Hawana lolote. Kazi yao kupikiwa magimbi yenye kreki tu. Gimbi lafanya kumumunyika hivi, badala kula magimbi wala urojo, wanywa uji wa magimbi inahusu. Hey, fanya mchezo nini? Ambwa ndawa mke wangu huko masafa, mke akija si kitu si mali kitu, hana jambo, si wa uzuri si wa uyuni, si mpishi si nini.
Hana jambo dada, hana lolilo.
Si mvaaji si nini.
Jiko lina wenyewe.
Sogea tukae wa watu, yule kazalishwa watoto wake wawili, enda kaa nyumbani tambara la deki mama, ana kazi ya kugunaguna.
Ila jamani,
Ndio maana mna vilana vidogo vidogo. Ndio maana mkenda mkiwa wake zenu alafu wala mfanikiwi. Mna kazi tangu nioe riziki sina kabisa. Nule mwanamke nilozaa naye aniroga.
aniroga ndio maneno yao.
Umtumie mtoto wa mwenzio alafu mwache ukawe mtu mwingine. Alafu useme mwanamke nilozaa naye kaniroga. Ni uongo, mwajiroga wenyewe. Mtu hawezi kukubali. Blandina wewe wakubali uzalishwe na mwanamume alafu akaoe sehemu nyingine?
Na hao watu wa design hiyo hao wasogea tukae, akishakuchukua kikuweka mle ndani ya nyumba, hataki pia utoke. Wewe umo ndani kama kufuli.
Mama ni unyanyasaji wa kijinsia mama.
Wewe umo ndani, wewe utoke, hata sokoni uendi.
Hey, utoke mama. Una harusi unakwenda kwa jirani. Alafu alivyokuwa na akili nyingi, ajua ukitoka si utakwenda pata zile habari zake zile habari zake za kukejeli kule mitaani.
Utapata mtu mwingine anazozifanya.
Aona utazipata. Maana yake kama mtaani maskani hana story. Story mimi nitamuoa yule. Mimi nitaoa mwanamke yule, mwanamke saa zote avaa madera.
Mwangalie kwanza miguu imemzinda.
Usiku ukija dale mlivyokuwa wanafiki. Ayatul munafiki salasa. Alama za mtu mnafiki ni hizi tatu.
Tatu.
Wanafiki wakubwa. Kazi yenu kuchezea watoto wa wenzenu alafu hamna malengo nao. Na nyinyi watoto mtie fahamu. Mtie fahamu mabinti, mtu asije akakuzalisha zalisha tukijinga jinga.
Mabinti
Alafu ujue atakuacha atakwenda kwa mwanamke wake mwingine.
na ile tabia ya kujifanyisha kwa nao mabinti nao hawa pia. Nao pia wana tabu zao. Wewe ukishamuona tu kwamba mwanaume huyu kaniambia I love you, kaniambia atanioa, hebu ngoja nijibebeshe mimba. Mama umeibebesha.
I love you sio kupendwa wala kuvishwa pete sio kuolewa. Mpo nyinyi.
Waambie umebeba jimimba lako mama, wategemea mimi nitaolewa, atanioa.
Mtaolewa, subutu zao uone.
Umeachwa naye mwanao.
Ukishazaa ukishamaliza tuambua na mdomo. Mimi siwezi kumuoa mwanamke mwenye mdomo.
Na
Siwezi kumuoa mwanamke ananitukana nje.
sasa jamani, hutaki mwanamke mwenye mdomo, haya mfunge.
Inahusu.
Maana wanaume wote wanawake wote wana midomo. Haya.
Tara mtie sipa. Alafu kwa nini wanileteaje habari ambazo sizo, alafu mimi nikuache uniambie sikufanyie mdomo?
Super glue ya
Mdomo lazima nikufanyie mdomo, si wautaka.
ndio.
Ukileta za kuleta mdomo utapambana nao.
Mdomo kama kawa.
Ndio, au uongo shoga yangu?
Ndio shogangu, mdomo kama kawa.
Ukileta za kuleta mdomo utapambana nao. Wewe waniletea habari za dharau. Mimi umeniweka sogea tukae, hujanioa. Na kazi ya kukufulia na kukupikia. Alafu wala mapenzi mazuri huna, maneno mazuri huna.
Huna. Huna.
Wanifulisha kuanzia asubuhi mpaka adhana ya saa 7, nafua manguo yamejaa kama hivi. Wewe unachukua mpaka nguo za ndugu zako na za mamako najafua nyumbani. Hujanioa. Alafu una mpango na mimi. Waniambia nina mdomo sikuchambe vipi? Mimi nakuchamba. Nikulee wewe na ukoo wako alafu hujanioa. Alafu niambie nina mdomo, mdomo lazima nikuletee Blandina.
Kichambo kiko pale pale.
Wewe vibaya sana, huwezi nani stop, huwezi kuniletea dharau afu nikakuangalia wewe.
Nani stop tena, nani stop hiyo inaitwa. We. Wewe.
Hey, cheza. Hey, haiwezekani.
Hello.
Tutapambana tu jino kwa jino ngangari. Hasquash. One goal, one goal, one mistake.
Hello. Kama muwataki watoto watu basi bora muwaambie. Kuweni wa kweli, kuweni wa wazi. Bwana mimi nimekuita tukae, lakini wewe ukipata mtu wako
Sina mpango wa kukuoa. Ili mtu mwenyewe aamue kuchagua mbunge au rais.
na rais, Ukipata mtu wako, mimi ruhusa kabisa wewe nenda kaolewe. Na mimi nikipata mtu wangu ruhusa kabisa nikaoe.
Ili mwenyewe hata nikikaa nijue kama ninayekaa nalo ni danga, sio mume wa kunioa.
Lakini tukae. Nalidangia basi.
Sijui umenielewa. Nikikaa na akili yangu timamu, najua hapa sina mume, nina danga.
Sio nafanya mapenzi yangu najichosha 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 na kazi ya kumpiga malkia wa huba malkia.
Mama namaliza
Una vitonge huko. Mbio mama anajachukua vitonge.
chambo cha watu wa taarabu, namaliza vyangu na maaba ya zilali. Alafu kumbe mpango huna.
Na mahaba ya kila aina. Mwisho wa siku huna.
Ha?
Ja.
Shukurani.
Wenda wa mtu mwingine.
Alafu mtu akiulizwa hivi, wataka uoe, wamuoe yule mwanamke uliokuwa wakanae kinyumba? Mimi nina kichani, oe boya yule, aitwa boya sasa.
Wewe mimi ni muoe yule mimi. Mimi ni muoe mtu ambaye hana akili.
Mimi
Hana akili hata maisha yule akili zake fupi. Jamani.
mwanamke hana hata akili yule, mimi nikamuoe. Wewe wauma ni mimi naweza kumuoa yule?
Ndio tunavyoambiwa.
Mimi nina naye yule. Mimi yule sio
Sio type yangu yule.
type yangu walipokuwa hawana haya.
Kwanza afu nilikuwa nikikaa naye.
Type yako haijua wewe.
Wenyewe wasema hivi, kwanza nilikuwa nikikaa naye mimi riski zangu napata kwa tabu.
Walivyokuwa wanafiki.
Napata kwa tabu riski, napata kwa tabu, nasugua, nasugua.
Riziki wapata kwa tabu, majikochi yako unakalia na majikabati yako kama makofini, umeanunua na nini kama wapata riziki kwa tabu? Hayo majikabati yako ulionunua kama majikofini, umeanunua na nini kama riziki za tabu?
Nashangaa. Lakini akikaa na wenzia kuponda. Akija nyumbani ana mahaba mengi. My love, hey, my love umeshindaje? My love umepika nini? Darling. Alafu wale wanaoanza huko nje huko, darling, siwataki mimi wale, siwataki malkia, siwataki.
Baby. Tena mtu kati na kukusevu hubi au my only
My only one. Wengine wakakusema kabisa wife. Jina kubwa yani ile wife herufi kubwa.
wife. Jamani, tena jamani, nyie sogea tukae. Mchezo wa kumsevu mtoto wa mwenzio wife ikiwa hujamuoa alafu huna mpango wa kumuoa sio tendo zuri la kumtia mtu tamaa. Maana nyie wanaume mna tabia kututia sisi wanawake tamaa, na sisi wanawake tulivyokuwa maboya, ukishaseviwa wife wajua hakuna kitu.
Habari ishakuisha tena.
Sora gazos na sire za ugoro hapa mtaolewa mwezi ujao. Hata msituchezee. Kama mtu una mpango wa kumuoa, msevu chochote unachokijua wewe, lakini habari
Hata msevu jina lake mwanamkasi, mwanamkasi.
ndio malikia malikia.
Kwani kuna tatizo gani kushamsevu mwanamkasi?
Kwani kuna tatizo gani? Mimi mwenyewe kwanza nikiseviwa jina langu naona raha.
Mwanamvua, kuna nini? Ambua wife. Alafu mbele kuna bonge la jikopa.
Wife na usi. Alafu wengine wanavotilisha sasa, apige makopa matatu yale, apige moja, apige pa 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 pa.
Pa pa pa. Hey.
3 copas.
Sio one copa, three copas.
3 copas.
Alafu akija huko anza, darling, kabeba nyanya kilo zake mbili, basi atajifua kama chura wa kihansi.
Li B yes. Kaja na sabuni yake ya unga ya buku wewe. Kaja na mayai yake matano.
Najiona mwanaume, kumbe asidi nari.
Mgongo kaa chura aloshiba maji.
Yacha. Tumbo limefanya kumvimbia vimbia pembeni huko. Mna taabu.
Mwajulibwa mwachibwa mzowee.
Kikubwa tu ni hicho jamani, waelezeni watoto wa watu bwana, kuna moja mbili tatu. Ni bwana ni hivi na hivi na hivi. Mueleze ukweli. Unajua ukweli unakuweka huru
Saa nyingine pia mtu akwambia live, mimi sikiliza nikwambie. Mimi wajua niko na wewe lakini sikupendi sana. Unajua kuna wanaume wanaongea ukweli. Mtu ambaye mimi niko na wewe, mimi sikupendi sana.
Kabisa. Bora mtu akwambie ukweli.
Niko na wewe tu na kuona kama dada yangu tuko pamoja, nini nimekuzoea. Yaani mimi niko na wewe mazoea, lakini sikupendi sana. Kwa hiyo mwenyewe wapiga mdogo mdogo, ushajua huko sipendwi sana, ngoja nitafute sehemu ninopendwa. Kwa sababu kila mtu ataka bwana Blandina, hakuna mtu asiyotaka kupendwa, wote kupendwa.
Na wapo mbona kila mtu ana design yake babu anaitaka. Nashanga wewe.
Mimi ndio nitakapokwenda tafuta mtu anayenipenda mbele ya safari, mdogo mdogo kama buti la jeje.
Kikao ni chenu nyie makaka braza. Nyie makaka braza.
Mnaopenda kuchukua wenzenu sogea tukae, alafu wala mwapendi wala nini.
Mnaovaa kubazi kubwa, vijikucha vidogo.
Na kuvaa nguo oversize. Jiform 6 ili hapa kwenye magoti kama kavaa nusu kavu.
Basi ni mradi ajikuta yeye wa huko Italy yeye.
Namna gani vipi? Nyuma dereki rinagwa.
Rinagwa direct.
Tarigwa ndio moderiwe.
Kiasi hiki jamani, iseme imetosha. Kiasi hiki tuseme imetosha kwa sisi wakina mama, maana adha ni ya kwetu sisi wakina mama na watoto wetu.
Na akina mama pia tunatakiwa tuzungumze na watoto wetu kwa design hizo.
Kabisa kiundani unamuelezea ukweli.
Yaani kama una mtoto wako kashafika sasa hivi sijui ni diploma sijui ni degree, aenda kumaliza maliza, ujue kashakuwa mtu mzima. Kana mwanao, mwanangu we, siku hizi sogea tukae, maanake watoto wa siku hizi mtu akishakuwa na kazi yake umpangii maisha.
Afanya kazi apokea mshahara, utamwambia nini?
No uwezo.
Akwenda aenda mtafuta Joni, yeye mwenyewe aitwa Mariamu, aenda mtafuta Joni akaa naye kinyumba. Ajua hivi hivi kama huyu ni Mkristo hawezi kubadilisha dini kunioa, lakini enda kaa naye kinyumba.
Basi tu ili mradi alipata fulani.
Enda poteza nguvu zake. Kwa hiyo wazazi tuna haja ya kuwafanyia watoto wetu counseling.
Kizungu.
Taratibu kidogo, kidhungu kidogo.
Kizungu.
Tuna haja ya kuwafanyia watoto wetu counseling kidogo kidogo. Wamwambia vijifumbo fumbo, mwanangu, siku hizi au togea tukae. Akishakutia mimba kikuona una kazi yako tu. Akikutia mimba kakuzalisha mtoto utalea mwenyewe. Uongo ukiambiwa kama una akili zako timamu, majineno ya kuingia ingia kwenye moyo kufukunyua fukunyua, wa sio mpumbavu. Waona hata mamangu kaongea. Vingine utavifanyia kazi. Japo utashika vyote lakini vingine utavifanyia kazi. Tuna haja ya kusema na watoto wetu Blandina.
Ya kusema nao ya, lakini kikubwa ndo hicho. Na nyinyi wakaka jamani, ipo haja pia ya kusema kwamba huu muda sio kuchezea mtoto wa mtu, kwa sababu ile nayo pia ni laana, ni laana kubwa sana.
Kabisa, kwa sababu mnakokwenda mwenda kuwa na mababa na nyinyi mtakuwa na watoto.
Mtakuwa na watoto na nyinyi.
Karma, nairudia karma, karma.
Malipo duniani. Kikubwa tu ni hicho jamani, kwa sisi tunaotazama Utamu wa Pwani kupitia Thinkers TV, tupate elimu hiyo na tuweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine, na tuchukue elimu hiyo kuwafundisha na wengine.
Tuwafunze watoto wetu.
Yes. Mimi naitwa Blandina Lukindo, Malkia wa Huba. Asante kwa Nyumbani Hotel, asante kwa Miriana, asante kwa Peter 255 nyuma ya kamera. Jumatano nyingine pia ni siku.